Mtazamaji unayetizama kipindi hichi cha Nanenane Special, ni siku nyingine tena tunakutana kwenye banda la VETA. Na hapa basi tunaenda kuzungumzia mashine ambayo imebuniwa na VETA wao wenyewe. Anaenda kuzungumza si mwingine, yupo mwalimu hapa ambaye yeye ataenda kutuambia hii mashine inafanya kazi gani. Karibu sana.
Asante sana. Mimi naitwa Gemango, ni mwalimu kutoka VETA Morogoro, ni mwalimu wa fani ya agromechanics au zana za kilimo. Tumetengeneza mashine hii kwa lengo la kupunguza upotevu wa mazao shambani hasa wakati wa kuvuna. Tunapovuna mara nyingi tuna tabia ya kupiga mpunga au ngano au mtama, tunapoteza, unatawanyika na hatimaye ulikuwa na lengo la kuvuna gunia 3, unavuna gunia 2.5 au unapoteza debe moja nzima ya chakula kile ambacho ulikuwa umekiandaa. Kwa hiyo tumeandaa mashine hii kwa ajili ya kupunguza hasa upotevu wa chakula mashambani kwa wakulima wadogo wadogo. Mashine hii tumetengeneza katika mazingira ambayo ni ya kawaida kabisa. Tumeweza kuunda kifaa ambacho ni rahisi kutumika kwa mtu yoyote, hata iwe ni mkulima mdogo, mkulima mkubwa, anaweza akatumia mashine hii. Anakata mpunga au anakata ngano, anaweka kwenye mashine bila kupiga, na jitihada kubwa yake atakaweza kuifanya ni kiasi cha kupaki kwa muda mrefu. Na mashine hii imetengenezwa na mimi mwenyewe mwalimu wa agro kutoka Kihonda. Asante.
Mtazamaji, hivi sasa basi tunajaribu kuzungumza na wanafunzi ambao wanaonyesha kwa vitendo kile ambacho wanafundishwa darasani, wao wanakifanya na wanakiingiza sokoni na inakuwa ni biashara. Hizi bidhaa zote ambazo unaziona hapa zimetengenezwa na wanafunzi wa VETA ambao sasa wamekwiva na wako tayari kabisa kuzalisha. Huu ni mfano tu kwamba kijana wako au wewe mwenyewe ukiamua kusoma VETA, mwisho wa siku basi nawe utakuwa una ujuzi wa kuweza kutengeneza vitu vyote unavyoviona hapa. Karibu sana, hebu jitambulishe jina lako.
Kwa majina naitwa Esther Singaeli, ni mwanafunzi wa mwaka wa kwanza katika chuo cha VETA mkoa wa Shinyanga.
Hebu tuambie wewe unasomea kozi gani pale?
Nasomea kozi ya ubunifu, mitindo na mavazi.
Kwa hiyo tunaona kuna bidhaa mbalimbali zinazohusu nguo ziko hapa. Ni kazi ya mikono yako?
Ndiyo, zote nina uwezo wa kuzitengeneza.
Hebu niambie sasa gharama ambayo uliitumia kusomea ile kozi mpaka sasa hivi umeiva ni kama shilingi ngapi? Ili iwe mfano kwa watu wanaodhani kwamba VETA ni gharama sana hadi uwe mjuzi mbobezi, ni kazi kubwa.
Kwanza kabisa ukisema gharama ambayo nimetumia mpaka sasa hivi, naweza nikasema ni shilingi 30,000 tu kwa sababu nina miezi 6. Lakini kwa mtu ambaye anatokea day kama mimi analipa shilingi 60,000 kwa mwaka mzima.
Hebu niambie utaratibu ambao mnatumia sasa kutengeneza hivi vitu, mmejifunza darasani?
Tumejifunza darasani vitu vyote.
Na mnatengeneza wewe mwenyewe au mko katika kikundi?
Kuna muda ambao walimu wanatoa mnatengeneza kwa makundi, lakini kuna muda ambao mwalimu akishaona kwamba mmeshaiva vizuri, kila mmoja anatengeneza cha kwake mwenyewe.
Uwezo wako wewe sasa hivi una uwezo wa kutengeneza kitu gani na kitu gani?
Kwanza kabisa vitu vilivyopo hapa vyote ninaweza kutengeneza. Hizi hapa aina mbalimbali za batiki zote nina uwezo wa kuzitengeneza, nazitengeneza mwenyewe, lakini pia tuna sabuni hapa, nina taulo za kike nina uwezo wa kuzitengeneza. Pia nina vitambaa vya kudalizi pamoja na mashuka ya kudalizi, yote nina uwezo wa kuyatengeneza. Lakini pia nina nguo za kike na za kiume hapa nina uwezo wa kuzishona mimi mwenyewe. Ndio.
Kwa hiyo pale unasomea zaidi ni kitu gani? Hebu turudia tena kozi yako watu, kwa sababu wanaona unafanya vitu vingi afu vyote kwa mara moja na vizuri, haujafeli hata kimoja.
Nasoma ubunifu, mitindo na mavazi.
Mpenzi mtazamaji, hususan wewe kijana ambaye una ndoto ya kuja kuwa mjasiriamali, mzalishaji wa vitu mbalimbali, kumbuka kwamba nchi yetu inaelekea kwenye viwanda. Kwa hiyo ukiwa na ujuzi kama huu, unafiti sehemu mbalimbali, unaweza ukaamua wewe mwenyewe kujiajiri, kufungua kiwanda chako kidogo nyumbani, ukawa unazalisha bidhaa alafu unazipeleka sokoni. Lakini vile vile pia endapo mtu akafungua kiwanda, basi wewe pia una uwezo wa kuajirika kule kiwandani na ukafanya kazi vizuri kabisa. Toa wito basi kwa vijana wenzio ambao huenda wana sita sita hivi kuingia VETA.
Wito kwa vijana wenzangu ambao wana sita sita kuingia VETA, wasijali kwamba labda mtu anaweza akasema hivi matokeo yangu yalikuwa mabaya sana. Hapana, VETA inachukua kila kijana, kwa sababu lengo la VETA kubwa ni kuwafundisha vijana ili warudi mtaani na kurudisha thamani ya kila kitu kilichopo mtaani.
Wewe umeshaanza kupata matokeo ya kozi uliosoma, yani labda bidhaa zako zishaanza kuingia sokoni, unapata wateja,
Kwanza kabisa matokeo ninayo makubwa. Kama hapa mnavyoniona nimepata fursa ya kuhojiwa na watu kama nyie. Kwa nadhani nitaweza kufahamika zaidi. Kwa nina uwezo wa kuendelea kusupply bidhaa zangu zaidi. Kwa sababu hapa kwanza kabisa kama mlivyoona watu wanakuja wananunua bidhaa ambazo zimetengenezwa na mimi hapa.
unapata hela.
Ndio napata.
Hem, tuzungumzie Zana ya ile ni taulo zile za kike ambazo wewe unazitengeneza, ile taulo moja inauzwa bei gani?
Hii taulo moja inauzwa 2500. Ndio. Yeah.
Elezea jinsi inavyotumika.
Hii taulo inavyotumika hivi, hapa ndipo panapokaa kwenye ngozi, lakini ukitaka kuitumia sasa unaigeuza huku nyuma, hapa ndipo unabana kwenye nguo yako ya ndani. Kwa hiyo nguo ya ndani inapita hapa. Afu huu hapa upande ndio unaokuwa upande wa juu kwenye ngozi yako.